Habari ndio tunazungumza hapa, wanasimba wanakusikiliza, kwa sababu kuna watu wapo Kigoma huko, kuna watu wapo Mtwara wanataka kusikia Kisugu, kwa sababu anawasiliana na Mangungu, Kisugu anawasiliana na Trageni, atuambie hiki kinachoendelea huko ni nini?
Kinachoendelea Simba Sports mwaka huu tumepoteza ubingwa wa NBC dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam. Tulia Rashid, wewe unauliza kinachoendelea mimi? Mbona kwa na haraka? Wewe tulia, mimi ndo nitakutuliza bwana. Mimi ndo Ali Mikoi almaarufu Kisugu. Waambie tumepoteza ubingwa wa NBC na tumefungwa mara 5 na mtani. Inauma na inaumiza. Hatukutarajia na wala hatukufikiria. Sitofahamu zilizotokea katika klabu zimepelekea mchezo wetu wa mwisho kupoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Hakuna mwana Simba aliyefurahia. Kila mwana Simba na maumivu. Na ndio maana akiwa katika chombo aidha mko baharini au mchikavu, ikatokea bahati mbaya, aidha chombo kikatoboka, ikaonekana maisha ya watu yanakwenda kuterereka, watu wanakwenda kupotea, kila mmoja atakuwa na maombi yake ya kumuomba Mungu. Mwingine atamkumbuka mama yake, mwingine atamkumbuka baba yake, lakini mwingine atamkumbuka Mungu aliyemuumba. Kwa hii taharuki iliyotokea, kila mwana Simba ana haki ya kuzungumza anachokizungumza. Rashid yako kwa tu unanenepa tu.
Kisugu, tuzungumze, twende kwenye mustakabali wa jambo, kwa sababu miongoni tumezungumza mengi, lakini watu wapate ubongo, chakula cha ubongo. Wanaodai wanataka kuona Murtaza Mangungu akiachia ngazi, kwa upande wako, mimi sijakusikia, kwa upande wako Mangungu akiondoka ndio suluhu ya hiki kinachoendelea ndani ya Simba?
Sasa swali hilo ungeuliza wale ambao wanataka aondoke.
Wewe sasa Kisugu.
Mimi nimesema aondoke? Mimi nimesema abaki?
Sasa we.
Ngoja kwanza. Mimi nishasema aondoke? Mimi nishasema abaki?
Kwa hiyo wewe uko katika
Ngoja kwanza. Haya maneno nimeshatumia.
Bado hujasema.
Sasa ukitaka kuniuliza wewe uko upande gani, mimi nilisema upande wa kwangu mimi nasema hivi.
Sawa basi tu.
Management ya Simba. Management ya Simba iandae mkutano wa dharura kukutana na wana Simba.